Maana ndo yani hicho unachokizungumza Mbagie ndo kile ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia kwamba kuna hizo reasons za kwamba fanya kashika, lakini reasons bado zipo za kwa nini siwe penalty. Na nitaendelea tena kutoa mfano mwingine ambao ni valid, Equatorial Guinea na Senegal, Koulibaly na Iban.
Ya Koulibaly ya
Kama kila mkono ingekuwa ni penalty, that was supposed to be, kwa sababu mpira na mkono wake haukuwa kwenye natural position, remember, lakini distance iliyopo kati ya Iban na Koulibaly ilikuwa ni finyu sana kwa mtu kureact.
distance ya kwamba hawezi
Kwa hiyo mi point yangu ya msingi ni kwamba kama atakuwa ameshika yule mchezaji wa Prison, maana yangu ni kwamba bado ule mpira ulikuwa hauelekei kwenye direction ya goli na hakuna mtu mwingine tena wa Simba ambaye tuseme amekatiwa advantage ya movement ya ule mpira. So that is why mimi naamini kwamba hapakuwa na reason yoyote ya kusema kwamba that was a penalty.
Unajua Job, unataja mechi za AFCON, mechi ambazo mwamuzi anasaidiwa na teknolojia ya VAR. Kuna marudio yanafanyika kwa muda mrefu sana mpaka kujiridhisha, lakini kwa tukio ambalo limetokea jana kwa mwamuzi na jinsi ambavyo alivyoamua, mi sioni kama kuna sababu ya kwenda mbali na kusema labda kaboronga sana na pengine anastahili adhabu. Mimi nimerudia kuangalia kwa macho yangu, kwa asilimia 99 naamini kabisa Doto aliugusa ule mpira na mkono.
Lakini Ahmed, unaamini kwamba wewe umeona kwenye better angle kuliko referee? I believe referee hakuwa kwenye angle ya kuona kile ambacho kilikuwa kienda.
Wewe unafahamu movement ya mchezo, mpira unapokuwa unachezwa kasi inakuwa kiasi gani, matukio yanavyotokea kwa uharaka ni tofauti na mimi ambaye nimekaa kwa muda mrefu.
yani kwa of course, yani tufanye kwamba yani wewe tayari umeangalia kama VAR, si ndio?
Replay.
Kwa sababu umerudia kwenye replay, mwamuzi hana hiyo faida. Mimi ninaamini yule mwamuzi angekuwa na faida ya VAR pale, angeangalia mara mbili mbili, kama bado angerudi na uamuzi wa kuweka penalty. I give up football.
Unanyosha mikono juu.
I give up football. Yani basi nasema basi. Kama angepata hata faida ya VAR, akaenda akarudia mara mbili mbili na akarudi bado akasema anafunika, basi soka is not for me.
Na pengine unajua kuna kitu kimoja, malinesmen wetu waga hawajihusishi sana kwenye mchezo wa kusaidia kwenye, I mean kwenye decision kusaidia waamuzi. I think linesman alikuwa kwenye better position ya kumshauri mwenzake kama that was not a penalty. Alikuwa kwenye very better position. Uwaga wanafanya kuacha kwamba mwamuzi wa ndani ndo final, akisema kitu that was final, lakini alikuwa na nafasi ya kumueleza mwenzie kwamba nini kili happen. Mimi naamini referee, kwa sababu ile tukio likiwa linaendelea au likiwa linatokea pale, ukiangalia ile clip, position ambayo alikuwa amesimama referee wakati, ni ngumu sana kuona kama yule mtu kashika, kwa sababu yeye alikuwa yuko kwenye back huku.
Na hapo ndo wakuwa unajiuliza, bahati mbaya, makusudi, hawajui, kwa sababu hata FIFA wanaelekeza na if you are not sure don't give it.
Na
Sasa kama haupo kwenye engo nzuri, maanake amekisia, na utakiwi kukisia, unatakiwa uwe sure.
For more than 80%.
Yes, kwamba bwana hapa nina uhakika. Kwa hiyo hutakiwi kukisia. Na hivi vitu vinavyotokea wakati tuko chini pale na Edo, nilikuwa namwambia mimi watu wameangalia tu ya Simba na Prison. Mimi saa 10 nilipata fursa ya kuangalia mechi ya Ruvu na Mbeya Kwanza. Kuna vitu vinatokea uwanjani hapo nasema hivi ni kweli refa pale amefanya makusudi ama hajui yani.
Au hajui.
Yaani kuna foul zingine zinatokea unaiona ambayo hii ni wazi foul.
Labda tuangalie kwa tukio lile Edo, ilikuwa ni rahisi sana ama ngumu sana mwamuzi kufanya maamuzi ya kusema sio penalty?
Yeah. Ilikuwa ni rahisi sana.
Ni rahisi sana,
Na ndio maana tuko hapa kwa we are blaming him kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana kwake kuto nani. Ahmed, unasema wewe una jicho pekee katika Watanzania wote.
sio wote. Siamini kama Watanzania wote wanaamini kwamba ilikuwa ni
Kwa sababu hata watu wenyewe wa Simba kwa mfano wanasema kabisa pale hakuna mkono ulio nani.
Edo, mimi nimesema nimekaa kwenye alishika au hakushika.
Ya
Alishika au kushika.
Sijasema ni penalty ama sio penalty.
kwamba penalty au sio penalty.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo hapo maana yake alitafuta.
Mimi naamini aliugusa ule mpira kwa mkono.
Lakini mara nyingi inasema kwa common sense ni bora tu kwa mfano hata kama mwelekeo ungekuwa ni kwenye lango la mlinda mlango wa Prisons, ni bora kama huna uhakika usitoe penalty, alafu tukulaumu kwa kutotoa penalty, kulikoni kutoa penalty alafu baadaye tukulaumu kwamba kwa nini umetoa penalty. Do you understand me? Kwa sababu pointi moja walopoteza, pointi mbili walikuwa wana suppose kwenda kwenye draw.
Point tatu. Yeah, okay.
Prisons fanye ndizo zinaweza zikawashusha daraja mwishoni mwa msimu. Tunasema kama mwamuzi siku ile ingetoa right decisions, leo Prisons isingeshuka. VAR imeletwa kwa ajili ya kuokoa millions of money kwa baadhi ya klabu ambazo tunadhani zinaonewa. Umeelewa? Unaposhuka daraja kwa tofauti ya pointi moja au kukosa ubingwa kwa tofauti ya pointi moja ambayo uliwahi kudhulumiwa huko nyuma, Iko kitu wazungu wakinaumiza sana. Miongoni mwa best decisions ambazo waliamua zifanyike ni VAR, ili mwisho wa msimu unavyoangalia kama huyu ni bingwa ijulikane huyu ni bingwa kweli, hakudhulumiwa au hakudhulumu njiani, au huyu aliyeshuka ni hivi. Kwa hiyo wanasema katika incident kama zile, kama huna uhakika wa asilimia zote, bora usitoe, alafu baadaye tugundue kwamba kumbe ulipaswa kutoa.
Unafikiri sasa hizi waamuzi wetu wanahitaji sasa msaada sasa wa teknolojia? Yaani nafikiri tumefika mahala ambapo takwimu sasa hivi zinaanza kuonesha barani Afrika, sijui ligi yetu ipo kwenye top 10. Unafikiri imefikia mahala
George, waamuzi hawahitaji msaada wa nani?
wa teknolojia?
Wa teknolojia.
Waamuzi, kuna maisha ya Tanzania ya usiku. Waamuzi wanasubiri kufanya maamuzi ya namna ile.
Kwa maana yake wanafanya makusudi.
As much as I understand mpira wa Tanzania, George, kuliko wewe,
Kwa hiyo wanafanya makusudi maana yake.
wanafanya makusudi.
Na mimi nimewasikiliza vizuri sana na hoja ya Ahmed, hoja ya Job pamoja na Mbangile. Nimezungumza na waamuzi wastaafu tofauti tofauti. Kuna maelezo ambayo unayazungumza wewe pia ameniambia maelezo aliyozungumza pia lejendari Edo Kumwembe pia amenieleza, Job pia ameeleza kwamba hata Joe Ambangile pia kwamba ni ngumu sana kusema kwamba hajaushika kwa sababu sisi tunapata faida ya marudio ya picha, lakini kwa haraka haraka kwa pale uwanjani mwamuzi alikuwa mbali na tukio lenyewe lilivyotokea.
Ya picha.
Kwa hiyo pia yule Gibson kama alimficha fulani mwamuzi kuona ilichotokea.
Yeah.
Na sasa baada ya hapo sasa kile kitendo cha Doto kufanya hivi, ile reaction hii
Lakini pia ile reaction ya Doto kuinua mkono
Maana yake mwamuzi ikabidi akisie kwamba atakuwa ameshika.
Atakuwa ameshika.
Umeona? Atakuwa
Ameshika. Unajua hata baada
Lakini tunarudi kwa Jobu alichosema, fanya hivyo, fanya ameshika.
ndio ndio.
Kwa huyo mwamuzi ambaye labda umeongea naye yuko updated na laws.
yeah. Oh yes. Yani suppose okay, tuifanye sasa.
Yuko, kwa hiyo sheria inasema, yani nani incident kama hiyo inakuwaje?
Tuifanye Doto ule mpira ameushika.
ni penalty ama sio penalty?
Yeah. Yani tufanye Doto ule mpira ameushika. Ukirudi kwenye letter of the law, no way it's a penalty.
Sasa mimi niwe mwazi, niwe mkweli, yaani kwa ambao nimezungumza nao kwenye swala la kusema penalty ama sio penalty tu wamekuwa wagumu.
No way.
Wamekuwa wagumu.
waamuzi
Kwa nini wakuwa gumu lakini tulia.
Ugumu una nani?
Ugumu unakuja wapi?
Tena wao wameangalia kwenye marudio.
ila
Yaani waamuzi ndio professional yao kuliko sisi.
Kwa sababu kama wao wameona kama nilivyoona mimi,
Ugumu wanatoa.
Ndio.
alafu ukapata maelezo pengine ya Mbangile, sheria zinavyosema, ni rahisi kusema sio.
Ndio.
Yaani hauhitaji muda.
Ila mimi nakwambia, sio ameona ugumu. Naomba niibadilishe meza.
Ndio.
Yaani ile tukio linatokea goli la Yanga au goli la Simba.
Mechi hiyo ya Simba na Prisons.
Hatakwambia ugumu. Hatakwambia ugumu. Watakwambia tu kabisa ni sio penalty. Trust me, watakwambia tu sio penalty. Ugumu tu unakuja ni kwa sababu kwa Prison, kwa sababu kwa Mbeya City, ni kwa sababu kwa Mbeya Kwanza, ni kwa sababu kwa Namungo, ndio ugumu utakuja.
Na ndio.
Lakini ukibadilisha meza hakuna ugumu wowote kwenye maamuzi.
Ndio.
Hakuna.
Na unajua endelea kuwatafuta wachambuzi, usiwatafute waamuzi wa zamani.
Sasa
Kwa sababu waamuzi wakati mwingine ni kama madaktari.
Ya ndio.
Mara nyingi wanalindana kwenye professional.
Ya sahihi.
Unamjua Demokaga wewe.
Wanahofia kusema Demo Kalaga mwenyewe atazunguka kabla hajatoa hiyo decision ya kusema so I think that's penalty, kwa sababu ya kumprotect
Wewe.
kwanza huwa sioni sababu ya yeye kuwepo, kwa sababu huwa anasupport kile mwamuzi alichokifanya.
professional zake asionekane mjinga.
Yaani hajawahi kusema sio, yeye huwa anathibitisha tu.
Na matukio yanapotokea watu wanakumbushia sana matukio yaliyopita ya nyuma.
ya nyuma ilipigwa ile Idris Mbombo mechi Azam na Namungo
Bwana, unajua
Azam na Namungo na hawa wakubwa wawili, na ukitazama hivi sasa kwa mfano kama ile mechi ya Namungo na Yanga, watu wanaikumbushia sana.
Yanga. Yaani ilivyo ile mechi naamini ile ya Lindi ile na hii ya jana, mwamuzi alikuwa anasubiri kitu kwa sababu mipango ya maana kwenye boksi haipo.
Ndio. Okay.
No, I have to be open. Hata ile pale, kwa sababu hata Yanga wenyewe wavamii lango kufanya hiyo tackling, mtu agusi kwenye boksi na dakika zinakwenda, mtu atafuta incident ndogo tu, ndo kama ile aibu ya Fei as well as jana.
Ndio.
Yaani
Sasa unakuwa ni mkate ama ni hisia zake mwenyewe?
Ya ni mkate, hamna hisia kwa sababu.
Bana, asante sana. Tusikie huku kwanza.